Ya uchukuzi huko Machakos. Tukiendelea na mengine ambayo tumekuandalia ni kwamba walemavu katika kaunti ya Kajiado wanatarajiwa kuwasilisha malalamishi yao kwa bunge la kaunti hiyo wakitaka serikali ya kaunti ishughulikie maslahi yao. Kundi hilo linalalamikia matibabu duni katika hospitali za umma, kukosekana kwa dawa, kuidhinishwa kwa ujenzi wa nyumba za ghorofa bila kuzingatia mahitaji yao, miongoni mwa malalamishi mengine. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Robert Masai atupashe mengi. Masai, kama unanipata, kazi kwako.
Naam, Mwana Hamisi, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka nje ya lango la bunge la kaunti ya Kajiado, ambapo tayari ukiona nyuma yangu hawa ni ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu, wamefika hapa kuwasilisha lalama zao katika bunge hili ili ishurutishe serikali ya kaunti ya Kajiado kuweza kutekeleza yale malalamishi. Na wamekuwa wakilalamikia maswala ya matibabu na masilahi yao mengi tu, lakini sasa nitazungumza na wao tusikie labda yale malalamishi ni yepi na wangependa labda serikali iweze kuwasaidiaje. Moja kwa moja tutaanza na ndugu hapa, unaweza karibia, alafu ukianza kwa jina lako tueleze labda mmekuja kufanya nini hapa na baadhi tu ya yale malalamishi.
Asante sana. Asante sana. Mimi naitwa Jackson Moile kutoka Kajiado. Tumefika hapa katika assembly ya Kajiado juu ya malalamiko yetu. Sisi tuko hapa, tuko wote pamoja, lakini kuna wengine na wale ambaye tumechaguliwa kwa kila sub county. Tumekuja hapa tupeane petition katika Kajiado Assembly. Kwa hivyo asanteni sana, wacha ni tumetoka Disability Caucus Committee Kajiado County, petition to the county government of Kajiado through the County Assembly of Kajiado. Some of these things ama hizi vitu ambaye tulikuwa tunataka sisi tusikilizwe, part of them is accessibility in school. We propose solution. We hereby propose that the County Assembly should pass legislation mandating all schools in Kajiado County to have accessible infrastructure in strict alignment with the principles of design for all and reasonable accommodation as exposed in the United Nations Convention on the Rights of Persons with a Disability. The Constitutions of Kenya 2010 and the Sector Policy, Learners and Trainees with Disability 2018. Yes. So this include passing a legislation to ensure that all structure constructed within all school across the county meet the minimum standard of disability inclusion, such as installations of ramps, elevators, accessible restroom, and proper lining. Number two,
Na labda tukielekea kwa maswala mengine kama maswala ya hospitali na mambo kama yale, changamoto ni ipi?
hapo katika hospitali sisi kama walemavu, okay, sisi kama watu wenye ulemavu tukienda pale hospitali tunalipa kama hawa watu wengine, na sisi kuna wenzetu ambaye wanahitaji kuwa na tax exemption na wengi wetu hawana. Wengine walikuwa wameapply wale kwa kazi na wengine sana wengi hawajapata, na watu wanaletwa hospitali hawapati matibabu vile inavyofaa. Kwa hivyo hata hii bill ama petition tulikuwa pia tumezungumzia hiyo na iko hapo ndani. Yeah.
Haya, asante sana. Tupate pia mwingine, karibia tu hapa, alafu tueleze labda mngependa nini sasa ifanyike baada ya kusikiliza yale malalamishi.
Kwa majina anaitwa Jacinta Ndungi. Mimi ni mkaaji wa Kajiado, mtetezi wa wazazi wa watoto wale wanaishi na ulemavu. Tungependa sana kwa upande wa education, kwa sababu maisha bila elimu, hiyo maisha bado haijakamilika. Tunaona watoto wetu katika mashule zetu wakienda kwa mashule, admission is not free as per the Constitution of Kenya. Tunaomba elimu ya watoto wale wanaishi na ulemavu ikuwe free. Tukienda kwa upande wa matibabu, serikali yetu hapo awali ya kaunti ilikuwa imetoa mwanga kana kwamba watoto wale walemavu wote.
Wapate matibabu ya bure. Lakini hivi karibuni tukienda hospitali tuliambiwa hiyo kipao iliweza kuondolewa na matibabu huwa inalipishwa. Tunakuta kana kwamba kuna dawa zingine kama wazazi wale wako na watoto ama wale watu wazima wako epileptic, tunakuta wako na shida sana kwa sababu huyo mlemavu kama hapati hizo madawa anaumia sana. Albinism wanaumia sana. Kama hakuna sunscreen katika hospitali unakuta wanaumia zaidi. Tukienda kwa upande wa wale wanaenda physio, physio per session is 400 shillings and it must be done twice per week and that person must be brought to the hospital. Unakuta walemavu wanakwama katika manyumba kwa sababu serikali yetu ya kaunti haituangalii vile inapaswa.
Haya, tumalizie tu na wewe tueleze, labda mkiingia hapa kwenye bunge la kaunti ya Kajiado mnatarajia yepi kutoka kwa bunge hili na serikali ya kaunti?
Alright, basi kwa majina anaitwa Wycliffe Obuki, pia ni mtetezi wa watu wenye ulemavu katika kaunti ya Kajiado. Tunatarajia kwamba tunapopeana hii petition hapa ndani, tunajua kwamba tuko na ma MCAs ambaye wataweza kufanya hili jambo. Kwa hivyo tunaomba tu ma MCAs pia waweze kupitisha hili jambo kwa sababu walemavu wako na changamoto mingi katika taifa letu kwa ujumla. Kwa hivyo tunajua kwamba tunapoingia, tunajua County Assembly itaweza kufanya hili jambo kwa uwazi ili tukaweze kupata haki na yule mtoto aweze kupata pia haki pale nyumbani. Na jambo la mwisho ni kwamba katika kaunti yetu ya Kajiado tungeomba pia tupate daycare ambaye hawa watoto ambaye wako na ulemavu mahali ambaye wataweza kufanyiwa mambo kama physiotherapy, waweze pia kupata workshop, tupate workshop ambaye tunaweza pata kama wheelchair crutches, maybe repairs pale, kwa sababu sasa hivi kaunti hatuna. Kwa hivyo tunaomba kaunti ya Kajiado iweze kufuatilia hili jambo kwa uwazi, ili pia haki ya mtu mwenye ulemavu iweze kusikikwa.
Haya, asante na mimi kama ni sauti ya walemavu katika kaunti ya Kajiado ambao wametoa tu hisia mbalimbali kuhusiana na matakwa yao. Basi kibarua sasa kinasalia kwa bunge hili la kaunti ya Kajiado pamoja na serikali ya gavana Joseph Ole Lenku labda kuweza kusikiza matakwa yao na kuweza kutekeleza hususan swala la matibabu na ukosefu wa dawa kwa wale ambao wanaishi na changamoto mbalimbali. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado sina la ziada. Mimi naitwa Robert Masai, narejesha kwako Mwana Hamisi.
Asante sana Masai kwa taarifa hiyo. Tukiangazia mengine, tunaarifiwa kwamba tume ya kutetea haki za binadamu inatoa ripoti.